Ni siku ya pili mara baada ya mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi kuwasili nchini Tanzania, na hii ni kuelekea katika tamasha kubwa, event kubwa ya Wakati wa Mungu, Season 3 Double Impact, ambayo pia iko chini ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe pamoja na wadau wengine. Sasa Israel, unakumbuka mara baada tu kuwasili nchini Tanzania pia alifanya media, alifanya mkutano na waandishi wa habari, lakini baada ya hapo ameendelea na media tour, na leo kutokea Clouds FM tumeweza kusikia na kuona vitu vingi sana ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Hii hapa ni moja kati ya kazi ambayo ameifanya akiwa pale Clouds FM. Aliimba live wimbo wake, moja kati ya nyimbo zake ambazo zinapendwa sana na Watanzania, na hapa msikie akiwa anaimba huku pia akisaidiwa na mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe. Hizi ni updates kuelekea Wakati wa Mungu chini ya Halisi Ministry. Mimi naitwa Chopa.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalum, wewe ni chemchemi ya uzima. Naelewa maji na moto litapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba